Bana, hello guys, Mbraziliano tena nimekusogezea ambapo semaji ya timu ya Feba Espoir Dangote, lakini siku ya leo tuna mengi ambayo tunakwenda kuyafahamu. Finali retour Feba dhidi ya Manakali. Kaka, mambo vipi?
Iko poa kama kawa.
Kupoa kabisa kabisa.
Shwari kabisa.
Unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na mchezo ambao anakwenda kupiga dhidi ya Manakali ambapo alitoka kuchukua ubingwa, alitoka kutandika bao 1-0 na akakuchukua kombe, na sasa hivi tena umekutana naye kwenye hatua ya mtoano. Sijui kwenye timu yako unasema kitu gani?
Bwana, mimi nimejiandaa vizuri kwa upande wangu, kwa upande wa timu uko vizuri. Na Manakali ni wake zetu. Manakali tunawazoea kuanzia miaka ile mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana mimi sina uoga nao na siwaogopei, sina papara nao. So matokeo yapo, yashatoka. Ina maana mimi nishawaambia watu wajirani watani, tafuteni timu ambayo itacheza na Feba finali tu. Nimemaliza mechi tayari.
Kuna ule msemo ambao pengine mashabiki ndio wanasema hii Feba ya makundi umeionaje na Manakali umeionaje?
Kawaida ya Feba yetu. Wote ukiangalia hizi ligi ambazo zimeisha hapa, tumetoka na pointi 4, pointi 5. Yaani sisi kawaida yetu hatufocus sana na makundi. Tuna focus sana hapa kwenye 16 mpaka finali. Hapa kwenye makundi tunaona kama timu haipo sawa hivi yani. Hatuperform vizuri, lakini sisi tuna focus na nini? 16 kuendelea. Kwenye makundi haya kawaida sana. Hatuwekezi nguvu sana huko sisi.
Kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba Manakali ni mpinzani mkubwa sana kwa timu ya Feba Espoir. Kifupi wanasema kwamba rekodi itaendelea kujitabu. Ina maana kama waliweza kuwatandika kwenye fainali na kwenye hatua ya mtoano pia hiyo mambo inawezekana, mambo yakawa tena kama vile vile.
Sasa tukiongelea rekodi mimi nawadai sana. Wenyewe wamenifunga tu hapa hapa finali, na finali kuna mistake ambayo jitokeza. Kuna uzembe fulani ambao umejitokeza na ile tumesawazisha muda mrefu sana. Kitu ambacho kabla tujaingia kwenye ligi, kitu ambacho tulikifanya ni kusawazisha kile ambacho tulikosea mwanzo. Sisi hatuingii, hatukurupuki. Kabla kuingia kwenye ligi tunasawazisha tulikosea wapi. Tukajua tumekosea sehemu fulani tunasawazisha, na maana hapa sasa hivi ni kwenda kumaliza tu bro. Ya iko hivyo kabisa.
Mmejipangaje Feba kuhusiana na kwenda kukabiliana na timu ya Manakali?
Sio kukabiliana na timu ya Manakali. Tumeshajiandaa na timu yoyote ambayo itakaa mbele. Kwa Manakali nishavuka, ni daraja tu. Kwanza nashukuru sana bodi ya michezo Abema Eli Kinua ameturahisishia kitu yani, kama vile ameenda kutengenezea daraja la kuvukia hivi. Kwa hiyo ngoma mpaka finali bro. Wenyewe watague timu ambayo itacheza na Feba finali tu.
Na watu washazoea kwamba Feba akifika fainali anakwenda kupana kombe. Sijui unaliongeleaje.
Mazoea. Mazoea hujenga tabia, lakini kwa sasa hivi hebu tusiongelee sana kuhusiana na sijui tunaenda kupana kombe sijui vitu gani. Bana, sasa hivi tunataka tujue kwamba uelewe kwanza timu zote kubwa zimekutana kubwa kubwa kwenye 16 bora. Ina maana final timu ambayo nitacheza nayo ni timu ambayo naenda kumaliza tu. Uelewe, yani timu kubwa zinaangushana kwenye wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nakupata ule urahisi wa kwenda kuchukua kombe kirahisi sana. Iko hivyo tu, si mazoea, azoea. Wanasema azoea bro.
Na ikitokea mfano tena rekodi imejirudia kama fainali, unasemaje?
Haiwezi kutokea bro. Hizo mistake haziwezi katokea mara tatu mara tatu. Haiwezekani. Haipo hiyo. Hii kombe nachukua mimi.
Ndio ile tunasema iki, iki.
Achana na hiyo iki. Ishatokea tayari, tumechukua kombe. Na hivi nashukuru kwa sababu simu zitaita muda sio mrefu tunaenda kupewa advance ya 300,000 ya kombe letu. Sahihi kabisa. Tukifunga mechi hapa tunapewa advance ya 300,000 kwa niaba ya kuchukua kombe letu. Iko hivyo bro.
Na ni kwamba mechi nyingi sana za Feba Espoir ni kwamba kama kuna tofauti fulani ambapo tuoni mashabiki wa Feba Espoir wakienda kusupport timu yao.
Mimi nimeambia hivi kwamba tuelewe, turudi tena pale nilipokuambia mimi. Feba tuna focus sana na 16 kuendelea. Kwenye makundi tu focus sisi, hatuwekezi sana hapo. Sawa, kama wewe wenyewe una focus na kutoka na Max. Sasa Max mimi ananipeleka wapi? Mimi na focus nitoke tu kwenye group. Nikitoka sasa wa maisha. Sahihi kabisa. Kwa hiyo mafans hivi tumeingia kwenye 16 hii, turudi kama kawaida tu support team. Basi.
Na endapo mtatoka hapo, unaamini kwamba timu ya Feba Espoir wanaweza wakawa mabingwa wa msimu huu ambao tunakwenda kuandaa au vipi?
Bro, tayari advance tunapewa muda sio mrefu. Tushaongea na Bema ile Kinua tayari kabisa.
Uliongea na Bima ile Kinua wapatie kombe.
Nimeongea naye na akasema bwana, tuna nini? Udhibitisho tu ni mechi ambayo tunacheza hapa Ijumaa, tukishinda tupewe 300,000 ya advance ya ligi.
Neno moja kwa mashabiki wa Feba Espoir.
Bwana, mimi nawapenda watu wa Feba, so njooni tusupport timu yetu, njooni kwa wingi tusupport timu. Bwana, na wale mafansi njooni tuendelee, kuna michango ambayo inaendelea, kuna msajiliwa yupo ambao ni surprise mechi ya Manakali.
Kwa hiyo tuendelee kutoa michango yetu na tuendelee kusupport timu. Turudi kwa sponsor wetu nani huyu anaitwa nani, Diaspora. Baba, mimi nakushukuru sana kwa kazi ambayo unaifanya. So endelea kusupport timu, tuendelee kufika pale ambapo tunataka sisi. So nakupenda sana bro kwa support unayotoa, pia nawapenda mafans sana wa Feba, nawapenda sana.
Neno moja kwa timu pinzani ambapo ni maana yaka.
Baba, mnachezea. Basi wanachezea tu.
Nakuona.
Yale machozi tulolia mtayalipa. Afu mnalipa mwanzo wa ligi bro, mmeishia hapo hapo bro. Hivyo tu.
Ya, bwana, walikwambia kwamba kilichokuwa na mwanzo wa kikosi mwisho ni sauti ya Braziliano kwa Messi watangazaji la muda wote ndani ya kempo. Kwenye upande wa kamera nipo na Rojo Rojo Limited Company. Huyu hapa ni semaji la Feba Espoir. Pengine unajiuliza huyu mwingine Mrundi mtoka wapi, ametokea wapi? Huyu hapa jamaa ni semaji la timu la Feba Espoir, anadai kusema kwamba yale majozi ambayo walikwenda kupitia siku ya fainali watakwenda kulipiza. Na wewe shabiki wa Mana Kali, sijui unasemaje kuhusiana na mchezo huu ambapo ni mchezo ambao unakwenda kuvutia watu wengi sana kwenye kambi ya wakimbizi. Mchezo ambao una shauku kubwa sana ya meta kila mmoja kwenda kushuhudia mechi hii ambapo Mana Kali anatoka kumtandika Feba fainali na akachukua ubingwa, lakini msimu ambao umefuatisha tena wamekutana kwenye hatua ya mtoano. That is big match. Yeah, tukutane katika kipindi kingine.